Kwa wasanii wa Bongo Flava mimi na imani hapo kwa Konde Boy Jeshi, kwa sababu kwanza ashai kufanya mziki wa singeli cha kwanza, na nyimbo tumeona imeenda vizuri ile. Amefanya nyimbo ya wananchi ya singeli, kafanya na nyimbo ile mama mwenye nyumba yangu jani komoa, ambayo ipo design kama mchiriku kachanganya na singeli. Kwa hiyo kwangu mimi yule nahisi tutafanya
Yes, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, mbele yako tuna moja kati ya DJ maarufu nchini Tanzania, lakini amekuwa maarufu kwenye zile shows zinaitwa Chocho tu Chocho. Kwa nini tupo naye leo na story gani tunaenda kupiga naye? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho. Kuna vitu vingi sana nyuma ya maisha ya huyu mwamba kabla hajafikia hapa, na ndoto yake ni kufanya na msanii gani? Pia twende, utatuachia maoni yako kwenye ulimwengu wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification. Wewe mzee baba, mambo vipi?
poa. Inakuwaje?
Fresh, kwema.
Kwema.
Moja kati ya kitu ambacho huwa mnasemwa sana ma DJs ni kwamba huwa muongei sana, lakini watu muhimu sana. Unahisi wasanii wanawaheshimu kama mnavyotakiwa kuheshimiwa?
Wanatuheshimu. Wanatuheshimu sema, unajua yani kila sehemu kama unavyoona Diamond au Harmonize, haswa kwa Harmonize kwa sababu Diamond watu wake wa karibu wengi wanajulikana ni kwenye tasnia hili. Diamond kuna watu wake, huyu nani Harmonize kuna watu wake wengi ambao wapo wa pembeni hawajulikani. Umeona? Kwa lakini bado watu muhimu ndio sisi yani.
Okay.
Yeah.
Say.
Sababu sisi watu wa nyuma ya kamera.
Ya, na wanasema mambo mengi makubwa tunayoyafurahia huwa yanafanyika zaidi behind the camera. Brother, unaitwa nani?
Mimi naitwa DJ Manuva.
DJ?
Manuva.
Okay. DJ Manuva Magic.
Yeah.
Wewe asili yako labda kwa ufupi, story kwa ufupi, ni mwenyeji wa wapi na ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye DJ?
Mimi ni mwenyeji wa Dar es Salaam kwa sababu sisi Wazaramo bwana, kwetu ni hapa hapa bwana. Kwa hiyo nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam. Nimezaliwa mjini hapa hapa, nimekulia hapa hapa. Kiufupi mimi historia yangu nilianzia kwenye mziki. Nilianza kuimba ila kuna kituko kidogo kilitokea. Nilianza kuimba kwa hiyo nikaenda kwa producer. Kipindi hiko ma DJ yani wasanii wa singeli unaenda kwa producer unarekodi kwa 2000 kwa sababu kuna kikompyuta tu na kimaiki unashika mkononi, mnarekodi yani vile kwenye vichwa DJ tu, nyimbo ikitoka imeenda, hamna ku mixing, hamna kufanya nini. Kwa hiyo ukienda pale unaweka hela umeme tu. Umeona bwana, ukienda unaweka hela umeme. Sasa kuna DJ anaitwa DJ Shidoli, yani alikuwa hatari enzi hizo ninavyokuambia. Alikuwa hatari huyo bwana huyo. Alikuwa akiingia kwenye mziki labda kwenye kigodoro hivi, akifika hapo watu wote lazima waburudike yani. Wanamkubali sana. Sasa alikuwa anafanya fanya hiti kipindi kwani alikuwa anafanya sana hiti. Kwa hiyo ikabidi mimi na mwanangu tukatoka tuende kufanya tukarekodi wasanii hapo, tukarekodi kweli, tukaenda. Kufika pale yule bwana tukamkuta fresh, bwana umeme hapa hamna, umeme hamna. Nipeni 2000 nikaeke umeme. Alafu nikirudi tuje kufanya jambo. Kweli bwana mshikaji tukampa 2000 yetu, tumeungaunga bukubuku mtaani. Tukachukua tukampa. Bwana yule kapita mlango wa uani katokea mlango wa nini? Bwana kaa pale kuanzia saa 6 mchana hadi saa 12 jioni, muuni hajarudi. Mamake atambia huyu ndo alivyo. Unajua je? Huyu ndo alivyo huyu Chidoli. Bwana kaona haya bwana.
Hapo ninyi mmeenda mkarekodi yani.
Tukarekodi, tumejipanga tuta kijimbo chetu wenyewe, tukaona twende kwa producer superstar. Tukampa 2000 muuni kapitia yani 2000 tunaka katuzulumu unaambiwa. Da. Tukaona sasa huyu ndo angekopo rafiki yangu huyu kama kitastukizwa rekodi milioni 3. Nikaona haya bwana. Kweli katuzulumu, tukaondoka. Sasa tulipoondoka pale mimi ndo nikasema kuanzia leo sasa kama huyu kanizulumu 2000 mimi nakuwa sasa na mimi producer. Huwezi kuamini tokea pale nilikopo kweli nimepambana ndo akawa mshindani wangu mkubwa, mpigo wa mwisho tena yani nikampiga KO sana na mpaka msanii wake nikamchukua. Huwezi kuamini. Kwa hiyo yani ndio hivyo, kuna vitu yani lazima uvipitie ili ufikie sehemu fulani.
Guys, nimependa hiyo kwamba kumbe huku Uswahilini watu tunarekodi mpaka 2000 mtu anafanya ngoma.
Yaani 2000 unajua ya Kitanzania mtu anarekodi. Na hadi kesho kuna studio zipo watu wanarekodi, sio kama hiyo miaka ya nyuma. Hadi kesho watu wanatia umeme tu 2000 wanarekodi.
Kwa huku ina maana wewe ulikuwa na deal na muziki wa singeli zaidi.
Mimi nilikuwa naimba kabisa mziki wa singeli. Lakini mshikaji alivyonizumu 2000 yangu ikaniuma. Hiyo waziri. Nikaona hizi dharau atanizulumuje 2000 wakati yani ile kugongesha gongesha tu pale mimi unizumu 2000 yangu. Kweli nikajifunza funza. Kuna mshikaji alikuwa ana kompyuta yake, unaenda pale unatoa 500, unachezea chezea kitu chochote unachotaka, kuna magame, kuna manini. Sasa mimi nika na ile visual DJ, nika najifunza kweli. Nashukuru Mungu hadi sasa hivi nafanya kazi na wasanii wakubwa kina Balaa MC, umeona bwana, kina Mzee Bwax, kina Meja Kunta, wote tunafanya nao kazi vizuri.
So kwa mfano labda anapoku approach Balaa MC, Meja Kunta na wasanii wengine wa singeli wengi ambao tayari wanakuwa na majina. Wewe anakupa anakukabidhi ile playlist yake kwa ajili ya kukaa nyuma tu kama DJ, au na wewe unahusika kabisa kwenye uandaji wa beats?
Sisi ma DJ wa singeli huwaga hatu nini kwenye show tu, yani kwamba sisi ndo wahusika wa beats zile za singeli. Kwa maana hiyo unaweza ukakuta sometimes tunafanya wenyewe nyimbo nzima, sometimes kuna producer na kuna kuwa DJ ambaye anapiga beat. Kwa hiyo mimi nimebase sana kwenye kupiga beat. Kundoma, yani sisi tunapiga beats ndo tunakuwa tuna kwenye show zile kubwa za wasanii wote kama unavyoona DJ Mushizo, DJ Tito ule, ndo yani mimi ndo nafanya vile. Kwa hiyo yani atakapokuwepo Sholo Mwamba lazima Tito naye awepo. Atakapokuwepo Balaa MC lazima Mushizo naye atakuwepo.
Kwa ina maana kumbe ndio maana show nyingi za singeli watu wanapiga live na maana.
Yani show ya singeli haiendi bila live, lazima watu wapige live, play nyimbo zao ambazo hata kama imeenda vipi, iti vipi, lakini akifika pale unashangaa za DJ, mbona mtu yuko wapi? Anza kutokea huko msanii lolilo lilo, unaona bwana, analiamsha ya kwa ndo hivyo yani.
Of course kuna kitu ambacho kinajitokeza sasa hizi, kumbe tuna muziki wetu ambao of course kwa saizi ukisema singeli inaamsha sana. Unadhani ni kitu gani ambacho wasanii wetu wanafeli na kwenda kuangukia kwenye mapiano na aina nyingine za muziki?
Inategemea kutokana na mziki sasa hivi kusema kweli umejaa sana kwenye mapiano. Yaani sasa hivi mtu hawezi ukatoa hit ambayo ya vibe ile bila kufanya amapiano. So far mziki umefika pazuri, tunaweza tukasema umefika pazuri na yani tuseme sana sana kwa sababu watu wenyewe sasa hivi ndo wanataka mziki ule. Kwa hiyo watu wanapenda, yani wasanii wanafanya kitu kizuri ambacho watu wanakitaka. Yaani wanafanya kitu ambacho watu wanakitaka. Kwa wasanii walivyoona watu wametokea kuupenda sana ule mziki wa mapiano, ndio maana wameamua kufanya ule mziki wa mapiano.
Safi sana. Ndugu yangu, naamini kila mtu anaweza kawa na ndoto na anatamani afike sehemu fulani. Of course ndoto yako ni kuwa na wasanii wakubwa si ndani ya Tanzania tu na nje ya Tanzania. Ila kwa haraka haraka, nani anakuvutia zaidi ambaye unatamani ukikaa nyuma ya mashine afu kamgongea ngoma zake na anaojua na uwezo wa kuimba live kwa hawa wasanii wetu ambao wako mainstream? Nani unampa heshima?
Kwa wasanii wa Bongo Flava mimi na imani hapo kwa Konde Boy Jeshi, kwa sababu kwanza ashai kufanya mziki wa singeli cha kwanza, na nyimbo tumeona imeenda vizuri ile. Amefanya nyimbo ya wananchi ya singeli, kafanya na nyimbo ile mama mwenye nyumba yangu hujanikomoa, ambayo ipo design kama mchiriku kachanganya na singeli. Kwa hiyo kwangu mimi yule nahisi tutafanya kitu kizuri sana nikipata nafasi.
Kwa siku hapa Harmonize akakuona na akaona kazi unayofanya, una kipi cha kumwambia? Ndio mmekutana hivi papu, utamwambia nini?
Nitampa hongera kwa sababu kwa sasa yupo kwenye tasnia muda mrefu, ukiangalia katoka kwenye lebo kubwa, lakini bado anajitegemea kwenye muziki wake kama yeye, kitu ambacho wengi wametoka WCB lakini kujitegemea wenyewe tunaona kwa Vanny Boy bado yupo kwenye mgongo wa Blow Mondi, tunaona Rich Mavoko sasa hivi hayupo kwenye tasnia hii. Kwa hiyo big up sana. Kwa hiyo nikishapata nafasi lazima nitampa hongera yake, afu ndo mambo mengine ya kazi yataendelea.
Kuna usemi ambao unasema wasanii wengi wa singeli Na wauni wengi huku mtaani wanamkubali sana Harmonize kwa sababu wanaongea lugha moja, wanasema vitu vingi anavyovitumia na wao wamo. Unadhani ni kweli asilimia kubwa ya wauni wanamkubali Harmonize kwa sababu ya maisha yake au kwa sababu ya muziki wake?
Hamna, mziki ujue kitu kizuri kinajieleza. Kitu kizuri kinajieleza kwa maana hata Diamond usiseme Diamond hapendwi na wauni wote, wote wanapendwa na yani wote wanapendwa na tasnia. Sema kila mtu ana mashabiki zake. Kwa wewe utakavyoimba vizuri, utakavyowakosha watu ndio yani hao wao ndio watakuwa mashabiki zako. Yani kama umewakosha sana wauni, kwa hiyo mashabiki zako wewe lazima watakuwa wauni. Unaona bwana, kama umewakosha Master Du, ndio maana unaona leo hii Marioo mashabiki zake wakubwa nini wanawake. Kwa hiyo ndio hivyo. Inategemea na wewe muziki wako unavyofanya. Ndio mashabiki zako utapata hivyo hivyo unavyofanya wewe na mashabiki utapata hivyo hivyo.
Kipi kifanyike ili kukuza zaidi tasnia na muziki wa Singeli ufike mbali zaidi?
Tukishirikiana leo hii Diamond hajawahi kufanya na msanii wa Singeli, Harmonize hajawahi kufanya na msanii wa Singeli. Watushike mkono, wakitushika mkono na imani muziki utaenda kama ulivyoenda Bongo Flava.
Mwisho kabisa ndugu yangu, natumai mimi nimependa story yako bwana. Watu mnarekodi kwa 2000 ukadhulumiwa 2000 ukaamua ufanye mwenyewe. Lakini yawezekana kuna watu wengi wanaokutizama sasa na wanaweza wakatamani kufanya kazi na unapatikana vipi katika mitandao ya kijamii na jina lako? Jipe shavu mwanangu.
Bwana, mimi kwa mtandao wa kijamii unanipata kwa Instagram, utanifollow kwa jina la DJ Manuva. Manuva, unanipata kwa jina hilo. Kwa namba zangu za simu ni 0710 388 588. Unanipata, tunafanya kazi. Mimi nafanya kazi na wasanii wote underground, umeona bwana, mastaa, wewe tu utakahitaji kufanya jambo na mimi, kwa maana na imani watu wanajua ninachokifanya, wanasikiliza, wanaona, tutafanya kazi.
Kwa wewe, moja kati ya kitu ambacho huwezi kubagua ni kubagua msanii.
Simbagui msanii kwa sababu huwezi kujua kesho atakuwa nani. Mimi nafanyaga kazi na msanii yoyote yule. Huwezi kujua kesho anakuwa nani.
Mimi nafanya kazi na msanii yeyote na huwezi kujua kesho atakuwa nani. Moja kati ya inspirational words kutoka kwa DJ Manuva. Moja kati ya washikaji ambao napenda namna ambavyo anajibu maswali na ni mtu ambaye unaona kabisa anajitambua. Mimi nikutakie kila lenye heri ndugu yangu na Mungu asaidie ndoto zako zitimie.
Bwana, shukrani sana.
Karibu sana, hii inaitwa Hatua TV with you everywhere.